Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, sisi tulioko mbele yako ni vijana itifaki na hamasa mkoa wa Arusha. Tunaomba tupitishe skafu hii kama ishara ya upendo, pia kama gwaride letu. Karibu sana mkoa wa Arusha.
Ndugu Emmanuel Nchimbi.
Mkoa, mwenyekiti, wenyeviti wa chama wa ngazi zote, viongozi wa chama na ndugu wana CCM na ndugu wananchi. Kwanza nitumie nafasi hii kuwashukuru sana. Niliambiwa kuna watu kama 100 wa kusalimia, mbona mmezidi?
Tuko hapa.
Mbona mmekuwa wengi kuliko nilivyoambiwa?
Tunawapenda.
Kwa sababu gani?
Halua.
Kwa sababu gani?
Halua.
Ihalua leo tutakoma. CCM oye! Sasa nianze kwa kuwashukuru viongozi wa chama na wana CCM kwa mapokezi makubwa ya heshima mliotupatia. Tunawashukuruni sana. Tunafarijika kujua kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama cha wanachama na ni chama cha Watanzania. Chama hiki msingi wake ni wananchi. Na sisi kama viongozi, moja ya kazi tumekuja kufanya kwenye ziara yetu ni kujiridhisha kama hiki chama bado ni cha wananchi au ni chama cha watu wachache. Tumejiridhisha kwamba Arusha CCM ni chama cha wananchi. Lakini la pili, naomba nitumie nafasi hii kuwapeni salamu nyingi sana kutoka kwa rais wetu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Daktari Samia Suluhu Hassan. Anajua kwamba leo tuko hapa na amenituma niwape salamu zake nyingi sana za upendo, na atakapopata nafasi atakuja kuwatembeleeni. Lakini vile vile kutoka kwenu nimesikia maoni yote yaliyoongewa na viongozi wote walioongelea utendakazi wa rais wetu na shukurani zote mlizotoa. Nimepita kwenye shina la wakereketwa, wameeleza kuridhika na kazi za rais wetu na wamemchangia 20,000 ya kuchukulia fomu. Lakini nimefika hapa pia nimeambiwa kama nitatoa kibali napo mpo tayari kumchangia rais wetu 4 hela za kuchukulia fomu.
Tuko hapa, mimi nakupenda.
Maneno haya ni maneno ya faraja kubwa kwa rais wetu ambaye halali usiku na mchana kuwahangaikia Watanzania. Ni kawaida kabisa kwa binadamu kwamba kama unafanya kazi yako vizuri, unawapenda watu wako, unatarajia nao wakupende kama unavyowapenda. Na ukimpenda mtu unasema, au sio? Nyinyi mmesema kwamba rais wetu mnampenda na nitamfikishia salamu hizo. Naonyesha nyinyi sio watu wavivu. Nyinyi ni watu mnaopenda kufanya kazi. Na waomba muendelee hivyo hivyo kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Na nchi yetu itaendelea kwa kila raia kufanya kazi. Nchi yetu itaendelea kwa kila raia kuwa mwaminifu katika nchi yetu. Kila kazi ukipewa, hata jirani yako akikulipa hela umfagilie uwanja, fagia vizuri. Mtu akikulipa kwenye hoteli kuosha vyombo, osha vizuri. Yaani kila mtu afanye ile kazi aliyopewa kwa uaminifu wake wote. Tukifanya hivyo tutaweza kujenga nchi yetu vizuri na kwa haraka. Tunayo changamoto ya mahusiano ya wakulima na wafugaji, ambayo ni changamoto kubwa ambayo kila kiongozi na kila mwananchi anatakiwa apaswe kuielewa. Na sisi viongozi tutaendelea kufundisha pamoja na kuweka mipaka, pamoja na kutafuta namna ya kufanya kila upande uwe na eneo, lakini na wakulima wetu na wafugaji wetu lazima wajue kwamba wana wajibu wa kufanya mahusiano mazuri na wenzao, kwa kuwa wote ni Watanzania. Inapokuwa kwamba mfugaji akiingiza wanyama kwenye eneo la mkulima, mkulima anachukua hatua ya kuua mifugo. Au inapokuwa wewe mfugaji Unaona mwenzako amelima mahindi yake mazuri, unaingiza wanyama wako kwa mbwembwe kwenye shamba lake. Huo nao ni unyama mwingine, unakuwa hauko tofauti wewe na ng'ombe. Kwa lazima wakulima waangalie, waheshimu wafugaji na wafugaji waheshimu wakulima. Na hili ni kazi yetu wote wa Tanzania, tuhakikishe tunajitambua kwamba kila Mtanzania anajua chakula chochote unakula ugali na nyama. Ugali tunategemeana, tunategemeana. Ukiona mkulima anadharau mfugaji ujue hajui wajibu wake. Ukiona mfugaji anadharau mkulima ujue hajui wajibu wake. Maana mwisho tutafanana. Alikuwa ananiambia rafiki yangu mmoja asubuhi kwamba kuna mgonjwa wa akili alikula chapati 7 na soda 3 kwa muda mmoja, tumbo likawa kubwa, akawa anashindwa kupumua. Wanamuuliza tukusaidieje? Asa, naomba mnipe haraka uji mwepesi. Mnipe haraka nini? Sasa hapo si ndio nakuua kabisa. Kama una hema kwa juu juu kwa sababu ya kuvimbiwa afu unataka tena uji. Kwa hiyo nasema wakulima na wafugaji wasikubali kuomba uji mwepesi, wajitambue kwamba wanategemeana. Wajitambue kwamba kila upande unategemea mwingine, lakini pia watambue wao ni Watanzania. Masuala ya maliasili tutaendelea kuyazungumza katika serikali. Ni muhimu sana katika kila tunachokifanya tuangalie watu wetu wanaishije. Serikali zetu lazima zifanye mipango ambayo inajali raia na kujua wanaishije. Wakati huo huo raia wetu lazima pia waangalie kizazi kijacho kitakuja kurithi nini. Kwa hiyo raia wana wajibu wake na serikali ina wajibu wake. Kwa hiyo lazima tushirikiane wote, serikali ifanye wajibu wake na raia wafanye wajibu wao, lakini mwisho wa saa raia wetu wawe na maisha bora wakati wote. Tumeelewana eh? CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, baada ya kuyasema hayo, narudia kuwashukuru sana. Na wale ambao hawakupata nafasi ya kuongea na sisi, nitumie nafasi hii kuwaomba radhi sana. Tunatamani sana tuongee na nyinyi. Nyie watatu mnaosema moja tu mnifuate jukwaa kubwa wakati narudi pale. CCM oye! Juzi kuna mahali nilisema walifuata watu watatu wakaja 50. Tatu maana yake moja jumlisha moja jumlisha moja, sawa eh? CCM oye! Ndugu zangu nawashukuru, nawapenda, tutawatembelea siku nyingine. Asanteni sana.